Kazi ambayo haisaidii familia yako, haina faida familia.
Nimeweka wapi?
Eh?
Katupe pale pale.
Tuna rekodi au?
Kurekodi ni lazima. Kurekodi kwangu ni lazima.
Tuandika tarehe.
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo toka mwanzo kabisa anasema Mungu anasema kwa mwaminifu Mungu hawezi kuacha.
Mm. Mm. Mm.
Unaposimama katika imani yako.
Grupu la huyu, grupu lake ni grupu gani?
Ni wa grupu gani?
La
Mm.
Hey. Wewe ndio kapima grupu lako. Grupu la damu juu kupima ni shilingi 5,000 nadhani.
Mm.
Tutaenda utapima. Hizo ka O au
Mimi sijui, sijawahi kujua. Hakuna kitu ambacho anacho
na nani babako na grupu gani la damu?
baba chaga sijui o
Itakuwa humo nadhani. Unajua mara chache sana tunabakiwa kwa mama, sio?
Mm.
Hiyo watoto wangu wote wana A+.
Mm. Kuna peni hapo angalau niandikie.
Yeah.
Eh,
Wanasahau huyu alikuwa ati ile ya uji alikuwa anachanganya anachemsha mle ndani. Kama ya. Sijui nikamwambia wewe ndio una machawi bado uji kuiva unachanganya mle pamoja, si ndio?
ukishapika uji umeiva,
Kisha pika unakoroga. Unachanganya mle, sio kupikia mle. Sasa ina nani ina tofauti nani?
Kujipikia ni vibaya,
ni vizuri uji ukishaiva ndo upike, uchanganye.
Ndio unaweka unachanganya. Yaani ukisoma maelekezo pale inakuelekeza kusema mkoroge pamoja na mchanganye na mchanganye pamoja na mle.
yaani utajua ni kipaji gani nimezoea vizuri,
Basi kwa hiyo na maji saa 12. Ndio 12 asubuhi na 12 jioni.
yaani hivyo unavyokunywa
Sio ulikuwa unakunywa saa 1 asubuhi.
hiyo
Jamani, ile asali ile
Mm.
huja nani hujaipata?
Si hujaniambia bwana kama unahitaji.
Au niambia kwa nani utaniambia. Ukiwa utaniambia utakuja nini?
Ya, sasa mimi mpaka nikumbushe kwa sababu nakuwa na mambo mengi kichwani.
Basi nadhani kama ukiwa nani nitakukumbusha.
Mm.
Shilingi ngapi?
Mm.
Kwa mimi mwenyewe na si mara moja kwa siku.
Mm.
Hizi za kukoroga, hizi za kuchemsha. Sasa yule mama alikwenda huko ilikuwa changamoto sana.
Hajarudi
Hajarudi, nadhani ndio kurudi Jumanne. Sasa mtoto asiona kana ana kama anatoka machozi kwenye jicho.
kwa hali ya hewa ya kule.
Na vipepele fulani si ndio. Kwamba si allergy ya nini. Yule mama mshamalizana.
Mama
Yule mama yule mzazi mwenzangu yule.
sijamuona.
Yaani ile ishaisha nani yake sio?
Mimi nafikiri yule.
Ndio sasa. Sasa hivi anashukuru sana.
Kweli ulimsaidia sana.
Anashukuru sana. Nimetumia zaidi ya milioni 1 ile.
Mm.
Ndio maana mambo Mungu anapokubariki vitu vingine hivi.
Mm. Mm.
Una nani tu, unaona. Angalau tunajaribu kupunguza madhambi. Maana tunajua tuna madhambi mengi sana. Sasa kupunguza madhambi mengine hata kwa kusaidia watu.
Si ndio bwana? Kwa sababu ukiangalia pesa hizi hata tukipata tuondoke nazo. Si ndio bwana? Uondoke na chochote.
Mungu umeisha.
Mimi nisema ni Mungu tu, lakini ningekuwa na uwezo mkubwa zaidi, mimi ningehakikisha familia yangu inakuwa yaani hakuna mtu ambaye anakuwa na hali ya chini. Unakuta kuna watu wengine, kwa mfano baba zetu walikuwa wamebarikiwa sana, lakini unakuta hakusaidia ndugu kama kusaidia. Unajua sisi watu wa Musoma kule, yaani mtu yuko radhi asaidie rafiki kuliko ndugu yake. Na hata kama kusomesha anataka kusomesha usikie hadi usije kufika level alifika yeye. Kama yeye kaishia form 4, anahakikisha kwamba usifike form 4.
Kwa nini asema kwa hiyo?
Ili baada akienda kule nyumbani, yeye anaonekana yeye ndio, hakuna mtu mwingine zaidi yake.
Ah.
Unaona? Na ndio maana ukoo wetu hatuendelee kwa sababu yaani tuna ile wivu. Kuoneana wivu. Wanaitwa wangu. Hatuendelee, tunaleta mambo ya uchawi mbele zaidi. Uchawi uchawi, kutaka kuendelea. Hamna maendeleo kabisa kule nyumbani. Sasa nikaona yani kusaidia, bora kasaidia mtu ambaye sio ndugu yake kabisa, kwa sababu hawatakuja kukutana hata ukienda nani nyumbani kule, hawezi kukutana. Ndio hata baba yetu alikuwa naye, baba yetu mdogo. Na kwa watoto wake amejitahidi kuwasomesha watoto wake. Kasomesha, amejitahidi kusomesha watu wengi ndugu, lakini watoto wake sio nje huko, mara wapi Marekani, kuna mwingine kwa Urusi. Yaani wale ambao nani watoto walisomea kwa mtoto wa baba nani baba yangu mdogo. Kamaliza darasa la sita huko, wanaenda saba form 4 sio maliza wale. Basi na nani anakuacha hapo. Sasa nimeanza kusomesha watoto toka mwaka 77. Lakini hamna lolote, kuna endeleo. Hata kamuuliza, tegemea unasomesha mtoto kwa level gani, kwa level ipi? Si ndio?
Eh,
Yeye anasemaga Mungu bwana, Mungu akiamua kukupa hata kama uko wapi anakupatia.
ya kupa.
Haijalishi yani uko
Mungu tunataka kukupa.
anampa mtu yote anamtakaye. Sasa kati ya watu ambao wamenania wasomesha somesha sana ni yaani mpaka sasa mimi ni mtu ambaye mimi basi tu mimi kadhani sasa hata unaweza kusema basi nilipoishia hapa basi. Sasa wote wale ni kwamba mimi hawanifikii. Unaona, ambao wamesomeshwa mpaka vyuo mpaka wameweza. Sasa Mungu huyu mwache Mungu.
Hicho
Sasa hivi akiwa na ajira kaka, tunaomba unisaidie. Na wamesoma kuliko mimi.
so.
Wengine na madigrii. Kwa hiyo bwana Mungu mwache aitwe Mungu.
Mimi Mungu na imeisha. Imeisha.
Anasema Mungu ameisha. Maana anajitahidi sana kutumia unga.
Ya unga.
Imeisha chupa moja. Hiyo chupa imeisha.
Kwa gani?
Hiyo kubwa imeisha moja, hiyo ya unga nayo imeisha.
Moja imeisha. Lakini kidogo bado nazo nyingi. Hii kubwa nani ya mara tatu.